Alright, mambo vipi mwanafamilia wa familia kubwa, na sio familia tu kubwa bali ni familia kubwa alafu imejaa wajanja tele. Hii si nyingine bali ni Ga Power TV. Tayari tupo kwa ajili ya kukupa taarifa na kile ambacho unatamani kukifahamu. Mimi napenda tu kukukumbusha kwa yule mtu ambaye anatamani kuwa mwanafamilia hii ya wajanja au ndo kwa mara yake ya kwanza ameweza kuona neno hili au kuona akaunti hii ya Ga Power TV, iwe katika Instagram, Twitter au hata pale YouTube kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Kikubwa kama unatumia mtandao wako wa kijamii kuweza kutufuatilia, basi kwa Instagram pamoja na Twitter basi unatakiwa tu kuweza kutufollow, lakini pia kucomment pamoja na kulike litakuwa ni jukumu lako wewe mfuatiliaji wetu. Lakini kwa yule ambaye yuko YouTube basi unabonyeza kaalama fulani hivi, neno fulani hivi imekuwa labeled nyekundu, lakini neno hilo limeandikwa kwa wino mweupe, yani subscribe. Pale ukibonyeza utakuwa wa kwanza kupata updates na kile ambacho tumekipost. Lakini kuna kasehemu fulani hivi, kuna kakikengele, ukienda kukagusa pale basi notification yote itakayokuwa imekuwa posted itakuwa ni kwa ajili yako na wewe utakuwa ndio wa kwanza kuweza kuipata. Hii sauti si mwingine bali ni The Voice Lady Blessed One Shami, Queen of Ga Power TV, na leo nimekuletea hii hapa ikiwa ni siku chache tu toka Bin Justin ameweza kutushtua kidogo katika mtandao wake wa kijamii na kuweza kutuambia kwamba soon as possible anakwenda kuachia album yake ambao hatujajua albamu hiyo ataiachia lini na nyimbo gani ziko ngapi, wala hajatoa kitu chochote, ila ameweza kuelezea tu kwamba soon as possible atakwenda kuachia album hii. Ilidhihirika katika siku kadhaa nyuma ambapo Bin Justin aliweza kuposti katika Instagram yake, yani kwenye Insta story yake, ambapo aliandikaje? Album on the way, Lips Lion, akaweka hashtag Bongo Boy, akaweka alama fulani hivi za mshangao, then akafungia mabano Ga Power for Life. Akaweza kusema kwamba soon as possible anakwenda kuachia album. Baada ya kutoa tangazo hilo bwana, mambo mengi yakaenda kuibuka katika mitandao ya kijamii. Wapo ambao walikuwa positive, lakini wapo ambao walikuwa negative na kile ambacho Bin Justin ametangaza. Derick bwana akaweza kusemaje? Nikikosa kwenye hizo album zinazotangazwa tangazwa huko, labda mimi sio mimi. Sasa hatujajua kwamba Derick Clever anachokiongelea yeye kwamba ni miongoni mwa watu walioshirikishwa katika album ya Bin Justin ambayo yeye ameitangaza, au yeye naye ni miongoni mwa mtu ambaye ameshirikishwa au amefanya kolabo na album za wasanii wengine ambao wametangaza. Maana recently baada ya Bin Justin kuweza kuposti kwamba anaachia album, basi na Derick naye aliweza kuposti kwamba na yeye asipotokea katika hizo album ambazo zimetangazwa, ikiwemo ya Bin Justin nayo imetangazwa, kwa hiyo yeye atakuwa labda sio yeye. Kwa maybe miongoni mwa wasanii ambao watakuwepo katika album ya Bin Justin KS Simba wa Ga Power, au tunaweza tukasema Simba wa Afro East Flavor, basi Derick inawezekana akawa naye mmojawapo, ingawa haijawa confirmed, ila ukiunganisha unganisha doti tu inaelekea kumaanisha hivyo. Ebana, nikapita pita tena katika ukurasa mwingine wa msanii wa Afro East Flavor, nikakutana na mzee mzima KG Telvo, ambapo yeye alituambia tu kwamba muda huu anakwenda kuwasha moto, na kuthibitisha kwamba Telvo anaenda kuwasha moto, aliweza kuposti tena katika Insta story yake akiongelea ile ile album ambayo Bin Justin amesema kwamba soon as possible atakwenda kuachilia. Sasa yeye alileta jokes fulani hivi, ile jokes zenye ukweli ndani yake. Aliandikaje? Kaka BJ akafungia mabano, yani Bin Justin, akacheka sana na emoji pale, akasemaje? Nasikia umetangaza kutoa album, hiyo album yako ikitoka nitatembea loa, wewe cha kufanya subiri nikuletee mziki mzuri. Then akafungia akasema automatic music. Sasa KG Telvo amemletea kama kakashfo fulani hivi Bin Justin kwamba endapo Bin Justin atatoa hiyo album basi yeye atatembea bila nguo loa nzima, maana yeye hahitaji utani, ila tu anachohitaji ni Bin Justin atulie ili yeye amletee mziki mzuri. Sasa swali linakuja, hatuelewi KG Telvo ametuandalia nini kwa mwaka huu mpaka amempiga biti hiyo Bin Justin KS, lakini pia hatuelewi Bin Justin ameweza kutuandalia nini katika albamu hiyo, na hatuelewi Derick Clever ameweza kushirikishwa katika albamu gani kati ya zile ambazo wasanii wamezitangaza. Majibu ya hayo maswali yote ambayo nimeweka hapo utayapata hapa hapa Ga Power TV. Ikiwa tunaelekea katika kutolewa tuzo za Dafesta, basi nakukumbusha tu kuweza kuipigia Ga Power TV kama the best online TV. Utakuwa umetisha sana. Hii ni sauti yangu mimi Shami the Voice Lady Blessed One, Queen of Ga Power TV. Kwa sasa na sign out mpaka wakati mwingine, bye bye.